Yes, bwana, as usual, leo bwana tunaye Toxic katika moja kati ya interview best ever kutokea hapa town. Nasema kwamba tutakuwa na Toxic ambaye pia ameweza kudiss kwa penzi la Harmonize na Abigail Chams kwa kutoa track ambayo inaitwa Limeniumiza. So far watu wengi wanatamani kuweza kusikia ama kutamani kujua kuhusiana na Toxic kwamba kitu gani ambacho kimepelekea yeye kuweza kuandika wimbo aina ile, na kama kweli ni penzi lake na Abigail Chams imesababisha yeye kuanza kuandika maneno hayo wakati ambapo yuko na Abigail Chams, penzi lao mbona lilikuwa la kujificha ficha. So ili kuweza kupata yote majibu ambayo umekuwa ukijiuliza kuhusiana na kwa nini Toxic ameweza kuandika wimbo wa aina ile, so far unabidi usubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level ili kuweza kupata majibu, lakini pia ili kuweza kupata notification na habari tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunakuwekea katika YouTube channel yetu. So far kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa na Toxic. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana ni kuhusiana na penzi jipya la Harmonize na Abigail Chams. Watu wengi wamekuwa wakitoa mitazamo tofauti tofauti, lakini sasa baada ya Toxic kuachia track yake mpya ambayo inaitwa Limeniumiza, maswali yakawa ni mengi sana, why Toxic ameachia ngoma kama ile? So far ni naye Toxic hapa, tutapiga naye interview. Maswali ni mengi ambayo ulikuwa unajiuliza, basi Toxic yupo kwa ajili ya kuweza kukujibu wewe. Sasa mimi nitampigia Toxic tuweze kujua kwa nini ameweza kuandika wimbo kama ule Limeniumiza, kwa jigani ambapo kuna vitu ambavyo amevitaja katika nyimbo yake mpya ya Limeniumiza ni kweli vinahusiana kwamba yeye na penzi lake, yani yeye na Abigail Chams kwamba penzi lao limenyang'anywa na Harmonize. So far ngoja tupige naye story. Yes. Hapa anampigia Toxic ili tuweze kupata majibu na maswali yote ambayo tulikuwa tunajiuliza. Sasa ni naye Toxic. E bwana mzee mzima Toxic, inakuaje mzee?
Safi kama kawa,
Kama kawa bro.
kama kawaida mzee wangu.
Hongera mwanangu, goma lako limeitika sana mzee.
Pamoja sana aisee, vitu vinasogea.
Watu walikuwa wanajiuliza kwanza, maana ulianza kuposti picha ya ua jeusi and then ukaandika caption hili limenumiza. Watu wakawa wanajiuliza kwamba kitu gani ambacho kimemuumiza Toxic? Huenda labda kaachika ama mwanamke kamkimbia, lakini baadaye tukaona penzi jipya la Harmonize na Abigail Chams ambaye pia anatajwa kama ni mpenzi wako. Kwani mlikuwa kwenye mahusiano pia eh?
Bana, kilichokuwa kinaendelea mimi na yeye naweza nikasema kama vitu private, kwa sababu swala ambalo mimi nilikuwa nimelikubali kuliweka wazi ilikuwa ni kumapproach tu yeye, kwa sababu nilitumia njia za private kuweza kumfikia. Kwa hiyo ndio maana nilipenda kutumia public. Mimi huwaga sipendi sana kuweka vitu wazi.
Okay.
So kilichotokea hapo kati ilikuwa ni private yangu mimi na yeye.
Kwa hiyo ndo ikapelekea baada ya kuona penzi lako limenyang'anywa na Makonde ukaamua yes, ngoja nije na track hii hapa, si ndio?
Of course, yeah. Nilipoona kuna mtu ameingia hapa katikati. Kwa hivyo
Sema mtu mzima mwanangu umelalamika humu.
Unajua kitu kikitoka moyoni bwana, lazima uonekane unalalamika ya, kwa sababu jambo limenigusa sana na kama hivyo watu wanavyoona ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka moyoni.
So far unadhani kwamba Abigail Chams alifuata nini kwa Harmonize? Kwa sababu umetaja vitu vingi sana, kukohoa, sijui bombo kla, lakini wewe unadhani kwamba Abigail Chams kafuata nini kwa Harmonize ama huyu ni star?
Yaani mimi kwa kweli sijaelewa, ndio maana hata pale kwenye hata nyimbo yangu nilikuwa nauliza yani amefuata nini? Sina uhakika nacho, ila mimi najua tu kwenye mambo fulani yani ya masalio salio hivi, yani kuna vitu fulani hivi.
Ah, okay, swala la ukoto, si ndio?
Unajua huwezi kushindana na mtu ambaye unaahidi mbwa na mtu ambaye anatoa lenji. Na kwa hapo kidogo vita kali na kwa vita nzito kidogo. Yeah.
Labda unajua kuna watu ambao walikuwa nadhani kwamba wewe umepewa mchongo na Harmonize kwamba uizungumzie hii couple, it's like kwamba unazidi kuipushi. Hivi ni kweli?
Hapana, kitu kama hiko hamna, na siwezi nikapush kitu kama hiko. Yaani watu wangu wa karibu au mashabiki zangu wanaelewa mimi namkubalije yule. Yaani siwezi nikafanya kwa namna yoyote au kwa gharama yoyote ile. Kitu kama hiko.
Yaani nimpromote Abi, mahusiano ya Abi, yani haiwezekani kwa jinsi ninavyompenda, kwa gharama yoyote siwezi kufanya kitu kama hiko.
Kweli mzee, pole sana mzee.
Naam, shukrani.
Sasa umefanya jitihada gani labda kujaribu kuongea na Abi, bwana vipi tena mama watoto, tulikuwa tunaanza safari yetu, mbona umekimbia umeenda Mtwara huko? Hujafanya communication yote?
Bana, kwa sasa hivi mimi siwezi kufanya communication naye yoyote, yani ile ya private, kwa sababu tayari mtu upo kwenye mahusiano, huwezi jua nani ameshika simu muda wewe unamtafuta.
Okay.
Unaweza ukatafaruku kwenye mahusiano ya watu. Naam, kwa hiyo mimi sijamtafuta yoyote zaidi ya kufanya hiyo nyimbo, nadhani imemfikia. Naam.
Na ujumbe unadhani kwa asilimia kubwa umeshafika, si ndio?
Umefika ujumbe wote.
Labda hajakutafuta
Hapana, hajanitafuta. Hamna mtu yoyote alionitafuta kati yao. Hayupo aliyenitafuta.
Je, nje ya hawa wahusika, labda uongozi wa Abi ama uongozi wa Konde Gang hawakuja kutafuta?
Yaani hamna yeyote yule ambaye amenitafuta anahusiana na wao. Hayupo.
So far tunaona Harmonize yuko karibu na mama yake Abigail Chams. Utani nadhani kwamba hata mwenyewe umeiona katika mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hii pia mama amelipitisha moja kwa moja mwanae awe na Harmonize?
Ya, kwa sababu wana misingi yao pia ya kifamilia, kwa inavyoonekana ni hivyo ya, kwamba wameridhia, familia imeridhia. Kwa hiyo inaonekana familia imeridhia.
Familia imelizia.
Naam.
Na wamesafiri wote mpaka Dodoma nasikia.
Bro, vitu vingine tu bora tu yani ukae, hata usiniambie, vinaniumiza kwa sababu hata sijaviona.
Bwana. Pole bwana. Sorry bwana kama nakuumiza, lakini pia wamesafiri wote nasikia bwana, mama na nani huyo.
Sawa. Sawa.
Pole sana.
Naam, naam.
Labda pengine ukikutana na Mnyamwezi Konde utaongea naye nini mwanangu?
Yaani siwezi kuongea naye kwenye mambo ya hiyo situation, sitaongea naye mambo hayo, labda mambo tu mengine, labda the way tu na ambavyo huwa na appreciate the way natamani kufanya naye kazi, hivyo tu tutaweza kuzungumza naye, kwa sababu kama mambo ya situation hii yote nimeshaongea kwenye wimbo huo.
Moja kati ya mstari wako ambao mimi nilikubali sana uliposema kwamba unatoka na mtu mwenye ex ambaye anaweza kukuzaa wewe mwenyewe. Hapo moja kwa moja ukamzungumzia Kajala. So far, si ndio?
Hiyo moja kwa moja hiyo mimi sijaisema, ila tu nimeweka tu mstari, kila mtu kuna namna atauelewa.
Lakini ni kama dedication kwa Kajala, kwa sababu Kajala ukimwangalia ni ana mtoto kama age ya Abi ujue.
Hiyo naona mmelifungua nyinyi. Mimi sijalifungua. Yaani the way utavolielewa mtu mimi ni sawa, ni utavolielewa wewe. Yaani nimempa mtu uhuru wa kuelewa atakavyoelewa. Ila nilichoongea ya kina point nilimaanisha, sijamtaja ni yupi, ila nimesema tu kuna ex yuko hivyo.
Yeah, lakini ujibu unalo mwenyewe ni ex yupi, si ndio?
Mimi nalo jibu langu na watu pia wanao yao.
Okay. So far mzee, kuna vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea by the way, swala la wasanii kuibiana mahusiano tuliona kwa Dulla Makabila, the same pia tumekuja kwako wewe Mabeste. So far unadhani kwamba kuna kitu gani ambacho labda pengine unataka kuweza kuzungumzia kama fundisho kwa wengine ambao watakuwa wanataka kufanya hii situation kama iliyotokea kwako wewe?
Vitu hivi kwanza niseme tu ni vya kawaida kwenye jalishi ni haijalishi ni nani. Yaani kwenye maisha ya kawaida ya watu kufanya maamuzi yao binafsi, kwa sababu maamuzi binafsi mmoja. Yaani inapokuja kwa mtu ana mtu ambaye unampenda akaamua mwingine, ni maamuzi yake binafsi. Ya mtu japo inauma, lakini jitahidi tu kuwa waelewa na kuheshimu maamuzi ya watu. Mengine kuendelea tu. Hivyo tujitahidi tu kukubali kuwa waelewa basi.
Wanasema kwamba ukiachana na mtu basi ili kuweza kufuta memori zake, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unafanya naye, basi hata kama una picha zake unafuta Vitu kama hivyo. Lakini nikiingia katika Instagram yako bado umeweka ile pini picha ambayo umepiga pamoja na Abigail Chams. Itatoka lini mzee?
Picha ni ya jana mwezi wa 8 nakumbuka. Nimeshindwa kufuta sababu kwanza hata akili yangu mi bado haijatulia tangu nimetoka kupata, bado ni hata sijatulia kuorganize vitu nifanye hiki. Kwa hiyo nipo kwenye nyakati ambayo bado hata sija. Kwa hiyo nitatulia vizuri, nitaorganize vitu vyangu kurupuka.
Okay mzee bana, shukrani sana bana.
Pamoja sana ndugu yangu.
Lakini goma limeitika mzee mwanangu.
Noma noma kabisa.
Labda pengine ikitokea chance ambapo Mnyama Konde atakuhitaji katika verse lingine, labda mfanye kazi vipi, utakuwa ready?
Mimi niko na kiroho safi kabisa. Yaani hakuna ugomvi. Yaani hakuna ugomvi wala chuki yoyote hakuna. Hamna ugomvi wala chuki yoyote.
Okay. Labda pengine swali lingine ni kwamba unadhani kwamba Abigail Chams ata move on kwa Konde ama wewe utarudia naye tena?
Mimi sitabiri kitu chochote kwa sababu kama nilivyosema nipo kwenye situation ambayo nimetulia. Kwa hiyo kuna vitu na siwezi nikavitokea kwa sasa hivi kwa sababu akili yangu haipo kwenye hali ambayo ya utulivu ya kawaida.
Pole mzee.
Shukrani.
I say, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana Toxic, na goma lako bwana la hili limeniumiza limekwenda by the way. Ongera kwa hilo. Okay.
Yeah, kazi naona. Yeah, naam.
Nashukuru kwa time yako.
Pamoja sana.
Alright. Yes, bwana huyo ni Toxic, amevizungumzia vitu vingi sana na jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza Toxic, it's like kwamba hichi kitu bado kinamuumiza sana, yani kwamba unajua ukiwa katika mahusiano and then unakuta mwenzio anakuacha wakati ambapo bado unahitaji, inakuwa inauma sana. So imepelekea Toxic kuweza kuandika wimbo wake ambao anaita Hili Limeniumiza, na ukweli Toxic anavyozungumza kiukweli limeweza kumuumiza. So far naamini kwamba utaweza kujua kwa undani kupitia hii interview ambayo tumeweza kufanya na Toxic. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Ulikuwa nami African Voice. So far utakuwa umeenjoy, lakini make sure umesubscribe, umelike, umeshare na umeachia comment katika YouTube channel yetu ya Top Level ili kuweza kupata update kali. Kufikia hapa mimi sina ziada. I'm signing out. Bye bye. Tukutane time kama hii hapa. See you next time. Bye.